Okay, na tulipoishia ndipo tutakapoendelezea, kwa sababu tumeona kwamba Regina akavamiwa ofisini kwake na kuna mtu ambaye alikuwa na sura ya sekretari wake mpya. Kumbe huyo mtu sio mtu wa kawaida, ni mtu mwingine kabisa, na hilo amekuja kuligundua Black Fog. Tukumbukeni ya kwamba Linda bado alishagoma kurudi kwenye kazi yake, kwa hiyo kipi ambacho kitaendelea humo ndani mara baada ya kuonekana huyo mtu target yake sio Roda bali ni Regina. Okay, tusonge mbele msikilizaji. Langu jina ni Lucas Lumbasi. Sasa Regina mara baada ya kuona yule muuaji alikuwa akimsogelea, haraka sana alisukuma mkono wake mbele kama vile alikuwa akijaribu kuzuia kitu, na pale pale aliachia nishati ya nguvu ya andiko la malaika kwa kadri alivyoweza. Nishati nyingi iliyokuwa katika rangi ya bluu na nyeupe ilisambaa nusu ya ofisi nzima na kufanya joto ghafla tu kushuka. Nishati ile ya ubaridi haikuwa endelevu kwa sababu Regina hakuwa na uwezo wa kuhimili kutokana na utimamu wake wa mwili. Lakini hata hivyo, nishati kiasi ambayo alikuwa amezalisha ilipelekea joto kushuka mno, hivyo kuwa na madhara makubwa kwa adui. Sasa yule muuaji mara baada ya kukumbwa na ubaridi ule wa barafu, spidi yake ilipungua kwa kiasi kikubwa na kumfanya aanze kujikokota kwa nguvu, akionekana kushindwa kabisa kuendelea kusogea mbele. Alikuwa amenyoosha mkono pekee ambao ulikuwa umemtenganisha na Regina kwa nusu mita tu bila kumfikia. Yule muuaji kichwa chake kilianza kutingishika kwa nguvu sana, wakati huo barafu ikiwa imeuvaa mwili wake. Sasa Regina kidogo tu azimie, na alijikuta akidondoka chini na kujishikilia na mkono wake kwenye sakafu huku akiema kwa nguvu sana. Aliishia kumwangalia yule muuaji katika hali ya kutokuamini. Alikuwa ameweza kumdhibiti kwa namna ile. Ilikuwa ni kama yeye mwenyewe anashangaa kuwa na huo uwezo. Sasa bwana, shambulizi pale lilionekana likitokea juu na kumshambulia yule muuaji. Aligeuka barafu na kumtenganisha kichwa. Shambulizi hilo lilitoka kwa Roda, ambaye alichukulia faida kuhangaika kwa yule muuaji kutokana na barafu, kisha akamshambulia na kuyakatisha maisha yake. Sasa muda huo, wakati Regina akiwa ameachia ubaridi ule, Roda hakusogea kabisa. Alitulia sehemu moja mpaka nguvu ilipopungua. Hata kwa Roda alikuwa katika hali ya mshangao. Alishia kuangalia barafu iliyofunika nusu ya ofisi na alijikuta akitetemeka na kumwangalia Regina katika hali ya mshangao. Roda akasema, "Da Regina, ni mbinu gani hii unatumia? Inashangaza mno." Regina alishia kutoa tabasamu la haya huku akijitahidi kusimama na kumwangalia yule muuaji aliyepotezea uhai kwenye sakafu. Basi Black Fog hata yeye pale pale aligundua kuna kitu hakipo sawa. Waliweza kugundua licha ya mtu yule kukatwa na kisu kichwani, lakini hakuwa ametoka damu nyingi kabisa. Mara baada ya kuangalia kwa makini, walikuja kugundua nyama zake zilikuwa pia zimechanganyikana na chuma na vifaa vya kielektroniki. Regina pale pale alikumbuka kuhusu Saidi na kushtuka sana. Regina akasema, hii ni roboti la kibiolojia hili. Hii ni kazi ya Saidi, inaonekana amerudi. Black Fog akasema, oh, kumbe ndo wako hivi. Black Fog alionekana kushangaa. Ingawa hajawahi kumuona Saidi hapo mwanzo, lakini sababu ya kuja hapa ni kwa ajili pia ya kumlinda Regina ili isitokee Saidi akaja kulipa kisasi kwa kumtumia Regina. Basi bwana, Regi alisema kwamba huyu Saidi ameweka roboti lake la kibiolojia kama mfanyakazi ndani ya kampuni yetu. Kama Lina huyu ni feki, halisi uko wapi? Regina aliongea kwa mshangao sana. Roda akasema kwamba atakuwa amekufa. Ukweli kufanya kitu kama hiki sio kazi ngumu sana. Unachofanya ni kusubiri mfanyakazi akitoka kazini, unatafuta nafasi tu na kumuua, kisha asubuhi kazini anawasili mwingine feki. Anaongea Roda akielezea uwezekano huo. Roda akasema kwamba Sister Regi, mimi nadhani itakuwa vizuri kama ukiondoka kazini. Pia nataka kutoa taarifa kwa bro kuhusu hali iliyotokea hapa haraka iwezekanavyo. Pia anapaswa kuwasiliana na wenzangu ili kuongeza makini. Kama ana uwezo wa kutengeneza kitu kama hiki, basi tunapaswa kuongeza ulinzi na umakini wa hali ya juu sana. Maana inaonekana haya maroboti yana nguvu kiasi kwamba ni inaweza kuwa ngumu kwa wenzangu kushambulia nayo moja kwa moja. Na naweza kuhisi kabisa huu mwili wake ni wa teknolojia hali ya juu sana.
Na hapa kama nisingekuja na kisu changu cha Snocher nisingeweza kulitenganisha katikati. Msikilizaji, Snocher ni kisu aina ya jambia lakini chenye muonekano wa kikale sana. Alikiita cherry kwa sababu kifimbo chake kilikuwa na urembo wa matunda ya msheri. Kisu hicho ndio inasemekana Black Fog alikutwa nacho wakati alipookotwa na Asmantis na kulelewa. Kilionekana kuwa na maana fulani hivi kuhusu bini wake. Roda mwenyewe aliwahi kufanyia uchunguzi kama ataweza kuona kisu kama hicho ili angalau kutambua ndugu zake. Lakini hata baada ya kupeleka kwenye taasisi ya utafiti kisu hicho kiweze kuchunguzwa, ilionekana namna maua ya msheri yalivyowekwa kwenye kifimbo, mbinu yake ilikuwa kubwa sana na ya kuchanganya kiasi kwamba ni haiwezi kueleweka. Basi Reji akasema kwamba kama ni hivyo, kampuni italichunguza vipi hili swala? We kwanza ulijuaje Lina ni feki? Roda akasema hatua za miguu, Lina alikuwa na kilo 48 za uzito, lakini hii robot lina zaidi ya kilo 55 na kufanya hatua zao kuwa tofauti. Unaweza usigundue wewe, lakini kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi wako nachunguza kila mtu aliye karibu yako kwa kila kitu. Regina hatimaye aliweza kuelewa. Kumbe watu uzito tu unaweza kutofautisha mtu kutembea. Ni kama sasa alijua kwa nini Hamza alimtaka Roda ndio awe mlinzi wake. Kwani bila hata ya uelewa wake alikuwa ashaweka mbinu mbalimbali za kugundua hatari kabla haijampata. Basi Reji akasema kwamba nitampigia Hamza sasa hivi. Ongea Regina, na kisha pale pale aliinua simu na kuipiga namba ya Hamza. Hata hivyo ile simu inaanza kuita tu, yani ni kama iliingiliwa na kirusi na sauti ya mtu mwingine iliweza kusikika. Sauti kali ilisikika kutokea upande mwingine. Sauti ikasema kwamba Boss Regina, sio mbaya. Mwanajeshi wangu ameweza kushindwa vibaya, lakini kwangu haijalishi. Ila nikwambie tu kwamba hiyo ni trailer na mission ya kukamata inaendelea. Msikilizaji, japokuwa hakutambua sauti hiyo, lakini pale pale hisia zake zilimwambia mtu huyo alikuwa ni Saidi. Basi Saidi alicheka akasema, kumbe hata bosi mkubwa kama wewe unanikumbuka. Ni heshima kubwa sana kwangu. Reji akasema kwamba Saidi, unataka nini? Hamza alishakupatia nafasi, kwa nini bado unakuwa na kiburi? Saidi akasema, amenipa nafasi? Hivi lini mume wako amenipatia hiyo nafasi? Tokea siku ambayo alitokea, alianza kushindania na kile kilichokuwa changu. Maisha yangu, mpenzi wangu, mipango yangu, yote ameiharibu na kuikanyaga. Afu nauliza nini eti mimi nataka kutoka kwako? Ni rahisi sana. Alichonifanyia, maumivu niliyopitia, nitarudisha mara 100 au hata mara 1000. Regina alishia kumpa ishara Roda aliyekuwa pembeni yake, na Roda alionekana kujua ishara ya Regina ni kutaka kumtaarifu Hamza kile kinachoendelea. Sasa Saidi akasema ya kwamba haina haja kupoteza nguvu zenu. Mfumo wa mawasiliano ndani ya ofisi yenu upo chini ya udhibiti wangu. Hakuna ambaye anaweza kuwasiliana na mimi wala hakuna ambaye anaweza kujua napiga simu kutoka wapi. Black Fog hakujali, na pale pale alitoa simu yake na kuiangalia namba ya Hamza na kisha kuipiga. Lakini hata hivyo haikuweza kumfikia Hamza, bali iliforwardiwa upande mwingine. Roda akasema kwamba Sister Reji inaonekana anatuangalia kutoka kwenye baadhi ya majengo ya karibu. Saidi alicheka. Akasema una akili sana, lakini nasikitisha kwa sababu mmezungukwa na majengo mengi. Hivyo msifikirie kabisa kama mnaweza kuniona. Mimi nawashauri tu msikurupuke, la sivyo ndio watu wangu wataligeuza jengo lote kuwa gofu. Tuone ni wafanyakazi wangapi watakufa na kama kampuni yenu itaendelea kuwa hai. Aliongea Saidi huku akionekana kucheka sana. Basi ilikuwa ni dhahiri Reji asingeweza kubetia uhai wa maelfu ya wafanyakazi waliokuwa ndani ya jengo hilo. Reji akauliza kwamba unataka nini? Saidi akasema rahisi sana. Sasa hivi kuna helikopta inayosogelea kwenye helipad juu ya jengo. Kwa hiyo panda juu, ingia ndani ya hiyo chopa na ukishaingia nitakuelekeza nini cha kufanya. Basi muda ule wakati akiongea, waliweza kusikia mvumo wa helikopta ya rangi ya silver ikisogelea upande wa jengo la kampuni. Roda akasema kwamba Dareji, usije kwenda. Reji akasema siwezi kuweka rehani maisha ya maelfu ya wafanyakazi waliopo ndani ya hili jengo. Sio tu wafanyakazi, lakini pia zaidi ya maelfu ya familia zitaathirika. Saroda akasema lakini Sida akasema ise fanya haraka bana. Baada ya helikopta kutua nitakupatia dakika 3 tu, vinginevyo nitalipua jengo lote. Basi Regina alishia kutingisha kichwa chake akimwangalia Black Fog. Na pale pale alikimbilia uelekeo wa kwenda kwenye lifti kwenda juu kwenye jengo. Hata hivyo, ila anataka kuingia kwenye lifti, ilifunguka na aliyekuwa ndani yake ni Hamza.
Mwamba akauliza nini kinaendelea? Hamza akiwa nje ya jengo aliweza kuona helikopta ikisogelea uelekeo wa jengo la kampuni. Na mara baada ya kuchunguza aligundua haikuwa helikopta kawaida kutokana na kuboreshwa zaidi kwa injini, hivyo haraka sana alikimbilia juu. Basi Roda akasema kwamba bro, ni bahati umetokea haraka sana, mshauri sister Saidi amemtishia hapa atalipua hili jengo na watu ndani yake, hivyo amemtaka ingie kwenye ndege aliyotuma. Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo, hey, kitumbua chake kinaenda kufanyeje? Kinapandishwa kwenye ndege kipelekwe wapi? Macho yake yalijaa na hali ya kuuzu. Hamza akasema nini? Amerudi? Basi upande wa simu ilionekana ni dhahiri Sidi hakufurahi kutokea kwa mwamba Hamza. Na alishia kuongea akasema kwamba Hamza, naamini kurudi kwangu kutakufanya usiwe na furaha. Saidi, hey, kweli wewe unaendeshwa na mapepo. Saidi akasema asante kwa kunisifia. Mimi nilikuwa nikikusubiria kwa muda mrefu sana kuja kukuona tena, ila kwanza nimetamani sana kumwalika mkeo kuwa mgeni wangu. Hamza akasema kwa nini? Unataka mke wangu aondoke na wewe kisa tu umemtishia kwamba unataka kulipua ile jengo? Saidi akasema mbona kikatili hivyo? Kwa hiyo unamaanisha uhai wa mke wako una thamani zaidi ya maelfu ya wafanyakazi? Wewe kweli sio mtu mzuri. Basi Regina alitaka kuongea neno lakini Hamza alimzuia mara moja. Hey, haijalishi tena kuingia kwenye hiyo helikopta au la, lakini kuna uwezekano mkubwa bado Saidi akalipua hili jengo. Saidi sio mtu wa kumwamini kabisa, na siwezi kuruhusu utumie uhai wako kufanya biashara, umesikia? Kwanza ili mradi tu hajatega mabomu ndani ya hili jengo, kama nataka kutumia bomu la nje kama kombora, nitafikiria namna kulizuia. Aliongea Hamza. Regina mara baada ya kusikia hivyo kutoka kwa Hazi Baby alishindwa kujizuia na kuonyesha hali ya kusita. Sasa Roda akasema ya kwamba bro, huyu anatufuatilia katika moja ya majengo yaliyopo karibu na hapa. Kama kweli atalipua hili jengo, hawezi kufanikiwa kutoka nje ya daa. Basi Sida akasema mrembo, unadhani mimi Saidi ni mtu mwepesi kiasi hicho eh? Unaweza kutojali maelfu ya watu waliopo ndani ya jengo, lakini vipi kuhusu huyo mfanyakazi wenu mzee na warden wa kituo eh? Vipi bado tu haujali? Mara baada ya kusikia kauli hiyo, muonekano wa Reji na Hamza ulibadilika pale pale. Mwamba Hamza kwa hasira akasema, yani umethubutu hata kumteka Madam Neema? Hey, Saidi, hivi una hata ubinadamu uliopo ndani yako? Hata shangazi pia akamkamata. Hii imekuwaje? Regina uso wake wa kirembo ulibadilika kabisa na kufubaa. Basi Hamza pale pale akili yake iliingiwa na mwanga wa ufahamu na alikuja gundua kitu kwamba lakini shangazi si ana mafunzo ya nishati. Hamza akasema, Lamla. Yule Lamla alikuwa ni feki. Basi baada ya Hamza kuongea hivyo, Saidi alicheka akasema, mshachelewa kuligundua hilo. Mnajisikiaje kwanza eh? Kwanza kuishi na pandikizi langu kwa muda mrefu, sijui mtakuwa mnajisikiaje. Mimi nadhani mnapaswa kunikubali kwa mipango yangu bwana. Msikilizaji, yale yale tuliongea mapema, yale yale tuliulizana nadhani kama sehemu ya 68 sijui sehemu ya ngapi, kwamba huyu Lamla ni kweli Lamla ama Reji anaishi na jini humu ndani. Sasa leo inagundulika Lamla sio OG, walikuwa wanaishi na jini, walikuwa wanaishi na mtu ambaye sio Lamla mwenyewe muda wote huo. Basi bwana Hamza pale pale aligundua kwa nini kirahisi sana yale mawe ambayo alikuwa ameyaficha kule msasani katika nyumba ya Reji yaligundulika na kuchukuliwa. Alikumbuka pia ile siku asubuhi alipoambiwa Lamla amejikata wakati anakata mboga, muonekano wake ulikuwa sio wa kawaida. Regina pale pale alijua sasa nini kinaendelea na wapi alikuwa amefanya kosa, na alijikuta akishindwa kujizuia na jasho la baridi lilianza kumtoka huku machozi na kilio vikifuata. Sasa Reji akasema kwamba mimi ndio nimeyasababisha, sikupaswa kumwamini. Aliongea Regina huku akipaliwa na hisia kali, na Hamza pale pale alimshika bega akamtuliza, akamwambia acha kupaniki bwana, angalau kwa sasa nina uhakika shangaziwe yupo hai, kwa hiyo usiwe na hofu. Basi Reji akasema kama isingekuwa kwa mawazo yangu yale kipindi kile, kitu kama hiki kisingetokea. Mimi Regina najilaumu sana kwa hili lilotokea. Msikilizaji, kwa Regina shangazi alikuwa ndio ndugu yake na kama mama yake siku zote. Shangazi Mariposa, nadhani unamfahamu. Ingawa bibi yake na babu yake walikuwa watu wazuri kwake, lakini malezi yake yote alihudumiwa na shangazi Mariposa. Sasa kuona mtu ambaye amemkuza na kumlea kwa kila hali kuingia kwenye mikono ya mtu kichaa kama Side kwa sababu yake, Reji pumzi ilimuishia kiasi cha kwanza kushika shingo yake kwa kupaliwa na kilio. Sasa Hamza Mdauli aliweza kushuhudia hali ya Reji ikianza kubadilika, Na alishindwa kujizuia na kuanza kumfokea akasema, Regina, hebu naomba unisikilize bwana. Kama unataka kumuokoa shangazi acha kupaniki, hajafa bado. Na kulia kwako kutanifanya mimi nishindwe hata kumsaidia. Basi Regina alishia kumwangalia mwanaume huyo kwa sekunde chache huku akitoa kilio cha kwikwe na kujitahidi kukizuia na kutingisha kichwa. Basi Sida alicheka akasema, Hamza, uogopi kumtishia mke wako hivyo? Ngoja nikwambie kitu Hamza, mimi sipo kwenye mudi nzuri kabisa. Umesikia? Kama nisipoona Reji akitoka kwenye hilo jengo na kupanda chopa niliyomtumia ndani ya dakika 5 tu, aisee nitawaua wote. Na mtaniambia kabisa nianze na nani? Madam Warden au shangazi yenu? Aliongea Sida bwana. Hamza alishia kung'ata meno kwa nguvu kwa dada Deki. Ingawa alikuwa ameleta watu nchini kwa ajili ya kuwalinda wanawake zake, lakini alikuwa amesahau kumwekea ulinzi Madam Warden. Na haikuwa makusudi, ila kuna sababu ndani yake. Ila sasa muda huu aliona sababu hiyo haikuwa na maana kabisa kutokana na ukatili aliokuwa nao Saidi. Bwana huyo hakuwa na mstari wowote aliojiwekea kutokuvuka. Basi Hamza akasema kwamba kama unataka kumchukua mke wangu kama mateka, maana yake unawinda uhai wangu. Kama ni hivyo, mimi mwenyewe nitakuwa mateka, ila nataka kwanza kuona sura za shangazi na Madam Warden. Sida akasema, unadhani mimi ni mjinga? Nakujua sana. Nakujua, yani sasa hivi kwa undani na yani na mimi sipo tayari kukutana na wewe ana kwa ana. Ninakujua sana wewe. Mimi ninachotaka tu ni kukutesa taratibu taratibu na kukufanya ni upitie kila aina ya maumivu. Nataka uishi maisha mabaya zaidi ya kifo. Achana na mawazo ya kutaka sijui kunitafuta au kuniona, hamna. Yani mpaka pale nitakaporidhika mwenyewe. Eti uone na mimi ana kwa ana, nadhani mimi sikujui. Basi Hamza alishia kukunja sura na kuona kwamba inaonekana Side tayari alishajua sifa zake nje ya nchi na aliona lazima Serena anahusika. Basi Reji akasema kwamba niache niende, kama nitaenda kuna uwezekano wa kumwokoa shangazi na Warden. Kama nisipoenda sidhani kama tutakuwa na nafasi, ataendelea tu kukamata mateka wengine, na kama atafanya hivyo watakaoumia watazidi kuongezeka. Aliongea Regina ambaye alijitahidi kujituliza huku akifuta machozi. Sasa Hamza alijua alichoongea Reji ni sahihi kabisa, lakini bado alishindwa kujua cha kufanya kwa sababu pia hakutaka kuona mtu yoyote akipoteza uhai. Wife, usiwe na wasiwasi, lazima nitakuokoa, aliongea Hamza, na Reji alishia kutoa mguno tu huku akitingisha kichwa chake. Basi Side akasema kwamba ni kweli kabisa, msiwe na wasiwasi, kwanza mimi sijatosheka kabisa na huu mchezo. Mimi sitomuua yoyote kwanza. Naanza kuhesabu mimi. Dakika 5, dakika 4, aliongea Side akiwa na hali ya kujiamini sana. Hamza akasema kaa kimya, alisema huku sasa akichukua ile simu kutoka kwenye mikono ya Regina na kuipiga chini na kuivunja vipande vipande. Sasa msikilizaji, dakika 4 mbele, katika floor ya juu kabisa ya jengo la Dosam, Hamza na Reji walifika na kusogelea chopa. Ndani ya chopa hiyo kulikuwa na dereva mmoja pekee ambaye alikuwa amevalia mamiwani makubwa kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu sana kumfahamu kwa kuangalia uso wake. Saidi. Hamza uso wake uligeuka serious mara moja, na ila anataka kushambulia aligundua kitu hakipo sawa. Alishia kukunja sura tu na kutamka neno bionic, yani robot la kibiolojia. Na yule mwendesha ndege mwenye sura ya Saidi alitoa tabasamu, akacheka akasema, unaonaje? Yaani mimi mwenyewe kwa ajili ya kukupa heshima ndio nimekuja kumpokea mkeo. Hamza alijua hata kama roboti hilo la kibiolojia kiliua, bado Saidi atakuwa hai tu, hivyo alishia kumwacha tu. Lakini roboti hilo lilionekana lilikuwa likijitambua kabisa ni yeye ni nani na kufuata maelekezo yote kutoka kwenye mwili halisi. Ilionekana uwezo wa Saidi katika kuyaongoza hao maroboti ya kibiolojia umefikia hatua nyingine kabisa. Basi bwana, sio tu kwenye kulifanya roboti hilo kutambua mwili wa mhusika halisi, lakini pia lilikuwa limewekewa vizuizi kupitia program ili kujitambua ni roboti tu, licha kwamba linapokea maagizo kutoka kwenye mwili halisi. Hivyo matokeo yake ni kwamba Saidi uwezo wake wa kutengeneza hao maroboti ya kibiolojia na kuyaongoza ulikuwa umefikia hatua nyingine kubwa zaidi. Matokeo hayo ya kitafiti bila shaka yalihitaji fungu kubwa la fedha kutoka kwenye taasisi kubwa, na kwa vyovyote aliwezesha hayo yote, yani aliyewezesha hayo yote atakuwa ni Serena. Alikuwa ni makisio ya Hamza. Sasa Reji akasema kwamba ndio naenda. Hamza aliyekunja ngumi akasema sio na wasiwasi, hakuna chochote kitakachotokea. Basi Regina alishia kutingisha kichwa na kisha aliingia ndani ya ndege na kukaa kwenye siti. Saidi Feki alishia kumpatia Hamza saluti ya dhihaka. Akasema ya kwamba usiwe na wasiwasi. Mke wako nitahakikisha namjali bwana. Pia nataka nikukumbushe, ikitokea nikijua mnanifuatilia, Nadhani unajua nini kinatokea kama hiyo helikopta ikilipuka hewani. Anyway, goodbye my old friend. Basi chopa ile hatimaye ilipaishwa na kuchukua uelekeo wa mashariki mwa jiji la Dar es Salaam, ikionyesha ni dhahiri inachukua uelekeo wa moja kwa moja kwenda baharini. Sasa Hamza mara baada ya kuona helikopta ile imetokomea, alitoka juu ya top floor na kushuka mpaka chini kwenye maegesho ya magari na kuingiza gari barabarani. Sasa wakati huo huo alitoa simu yake na kupiga simu kwa kila mwanamke wake. Hamza aliona huo ndio muda na namna nyepesi ya kuwalinda ili kuwakusanya sehemu moja, na sehemu aliona inafaa ni mahali ambapo Yulia anaishi, kwa sababu eneo hilo linalindwa na jeshi ili isijitokea teknolojia ya Earth Axis kuibiwa. Kwa hiyo Hamza alijulisha kila mmoja bila kumsahau Irene ambaye alikuwa chuo. Hamza mara baada ya kumwelekeza Yulia juu ya ujio wa wageni hotelini kwake, Yulia alionekana kuona namna gani hali imekuwa mbaya. Sasa Yulia akasema kwamba kwa hiyo unafanya nini, au nikusaidie kutuma vidukuzi kumtafuta Saidi alipo? Hamza akasema haina haja, hata kama tutaweza kumpata ndani ya Dar es Salaam ataishia kuwa tu feki. Namna pekee kutatua hili tatizo ni kujua kambi yake halisi ilipo na kushambulia mwili wake halisi. Yulia akasema du, sasa kama tusipoweza kujua uelekeo wa helikopta yake, sitakuwa ni ngumu pia kujua kambi yake ilipo. Hamza akasema najua hilo pia, lakini pointi ya muhimu ni kwamba ana mateka ndani ya ndege. Hivyo nina mpango makini sana wa kupangilia mashambulizi yangu ili kuweza kumwokoa. Yule akasema unapanga kufanya nini eh? Saidi lazima atakuwa ametega mitego mingi au amekuwekea neti ambayo huwezi kutoroka ukiingia. Kwa hiyo usije kushindwa tu. Umeniahidi mwenyewe utanifanya kuwa kiongozi wa familia yetu. Usije kufa bado mimi nakuhitaji ujue. Hamza aliishia tu kutoa tabasamu. Hakujua kama mwanamke huyo alikuwa na wasiwasi juu ya mafanikio yake ya baadaye kama kiongozi wa familia au alikuwa na wasiwasi na usalama wake. Basi Hamza akasema naomba unisaidie kwanza wakae sehemu salama ili nifikirie jambo moja kwa sasa. Basi Hamza mara baada ya kuongea hivyo alikata simu na pale pale alitafuta namba ya Himidu na kupiga. Himidu akasema boss, kuna tatizo? Nipo kwenye kikao. Himidu alionekana kuongea chini chini. Hamza akasema kwenye kikao? Yaani Saidi ameingia ndani ya nchi kama anaimiliki, halafu mpo kwenye kikao? Hicho kikao chenu kinahusu nini? Himidu alishtuka akasema nini? Tena ilionekana aliongea kwa nguvu sana. Akasema kwamba Saidi ina maana kufariki ama? Hamza akasema sio tu hajakufa, bali amekuwa hatari zaidi ya awamu hii. Ameteka watu na kumtishia shemeji yako kuondoka naye kama anataka uendelee kuwa hai. Himidu akasema nini? Bosi, yani unasema shemeji yangu katekwa? Kwa hiyo bosi unafanya nini sasa hivi? Hamza akasema nimekupigia ili umwambie Simba kwamba nitatumia mbinu zangu kudili na huyu mtu. Hivyo sihitaji msaada wenu. Lakini mnapaswa kujiandaa kisaikolojia. Jiji linaweza kuwa katika hali sio ya kawaida. Pia kama nikianza mapigano na nikaomba msaada, sitaki kuona vitengo vyenu vinaniwekea pingamizi. Langu hivyo Hamza. Himidu akasema bosi, unamaanisha unataka kuwaita washikaji eh? Bosi, kudili na mtu mmoja kama Saidi kuna haja ya kuita watu wote mpaka huko jamani? Afu sitoshe bosi, wapo kisiwani eh? Na hawezi kufika hapa kwa wakati. Unaonaje tukiweka watu wa kitengo chetu kukusaidia katika ile? Hamza akasema haina haja. Lazima Saidi amejiandaa kwa hili pia. Kama watu wa kitengo chenu wakichukua hatua, itakuwa sawa na kumwamsha nyoka kwa kutingisha majani. Waacheni watu wenu hapa kuendelea kulinda usalama wa nchi. Kama mapigano yataishia huko baharini, itakuwa jambo zuri, ila kama yatahamia huku nchini, mnapaswa kujiandaa. Basi Midu akasema nishajua kinachoendelea sasa. Nitamtaarifu mkuu wa majeshi na mheshimiwa, wewe nenda tu kamuokoe shemeji yangu kwanza. Ikitokea jeshi likitaka kuchukua hatua basi mimi nitakufahamisha. Basi Hamza mara baada ya kukata simu pale pale aliongeza mwendo wa gari kuelekea uwanja wa ndege. Sasa wakati huo huo Hamza alimpigia simu Leviathan mara moja. Leviathan si unajua ndio mwamba wa bahari eh? Leviathan ambaye hakuona jambo la maana la kufanya ndani ya kisiwa, alipokea simu, ilionekana ni simu ambayo hakuwa ameitarajia. Sasa Leviathan akasema, oh bosi, naona ghafla tu umenitafuta bwana, kuna lolote unalohitaji? Hamza akasema, Ngisi, kuna meli yoyote au boti iliyo bahari ya Hindi karibu na nchi za Afrika Mashariki na Kati? Leviathan akasema, upande huu wa Afrika Mashariki meli yangu iliyokuwepo ni The Shark tu, lakini iliharibiwa kutokana na vikwazo vingi vya majeshi ya nchi za Afrika Mashariki. Maeneo huru yani grey areas yamepungua sana. Hata boti zilizopo ukanda huo ni zile tu ndogo ndogo sana kuwa chini yangu. Hamza akasema hizo ndogo ndogo ni za kwetu eh? Kwa hiyo ina maana kuna kundi lingine la kiharamia linajiendesha? Leviathan akasema ndio, kuna yanayojiendesha hapo ambayo yanategemea zaidi ushirika na serikali.
Lakini watu hao ni aibu kwa ulimwengu wetu wa maharamia. Kazi yao ni kushirikiana tu na serikali za kifisadi kufuja mali za meli za kibiashara zinazopita. Asilimia kubwa ya watu hao ni wanajeshi waliogeuzwa kuwa maharamia wa baadhi ya nchi. Hamza akasema, wewe wanajeshi au maharamia, nachohitaji ni meli. Leviathan akasema, bosi, kuna kikundi cha maharamia kinachojiita Wababe wa Maji, tawi la Alshababu, wanaoendesha shughuli zao katikati ya maji karibu na Somalia. Meli yao wameinunua kutoka kwa jeshi la Japani. Japokuwa ni meli ambazo zilipaswa kutokomezwa, wao wanaitumia kwa biashara zao. Kama bosi utapenda, basi mimi nitaulizia uelekeo wao na kukutumia. Hamza akasema, huna haja kunitumia uelekeo wao. Wewe tafuta kisha mwambie Asmantis. Leviathan akasema, kwa nini nimwambie pepo mchafu bosi? Sasa upande mwingine, kadri helikopta ile ilivyokuwa ikisonga mbele, ndivyo jua lilivyokuwa inazidi kusogea upande wa magharibi na kuzama. Baada ya saa chache, helikopta hiyo ilionekana ikipaa juu ya maji ya kimataifa, kaskazini mashariki, mbali na fukwe za Tanzania. Hatimaye ilianza kushuka taratibu na kutua juu ya kifaa cha chuma kilichokuwa kimejitokeza juu ya maji kwa nusu yake tu. Mara tu baada ya helikopta kutua kwenye alama maalum juu ya kifaa hicho, sehemu ya juu ilibonyea na kuifunika, na helikopta hiyo ilipotea ndani. Taratibu kifaa hicho kilianza kuzama ndani ya maji, ikiashiria wazi kuwa yani ilikuwa ni manowari, yani submarine. Ndani ya manowari, mlango wa helikopta ulifunguliwa na rubani na Saidi akashuka. Alifungua mlango wa nyuma wa helikopta na kuonyesha ishara ya ukaribisho. Basi Saidi akiwa na tabasamu akasema, "Please Mrs. Hamza, welcome to Adam Submarine." Basi Regina alishuka kutoka kwenye helikopta na kuanza kutazama mazingira. Kila kitu kilichomzunguka kilikuwa chuma kigumu cha rangi ya fedha, lakini hakukuwa na mtu yeyote wa kuonekana. Saidi alitupa kofia ngumu aliyokuwa amevaa na kisha akabonyeza kitufe kilichokuwa kimebandikwa ukutani. Mara moja mlango ukajifungua na njia mpya ikatengenezwa. Sasa Regina alimfuata Saidi kupitia njia hiyo, lakini bado hakuweza kuona mtu yeyote isipokuwa maroboti yaliyokuwa yakizunguka huku na kule. Uso wa Reji ulionyesha mshangao sana. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kuwa manowari hiyo yote ilikuwa imejaa maroboti pekee. Sasa Saidi akasema, huna haja ya kushangaa. Haya maroboti yana uwezo wa kufanya kila kitu ambacho binadamu anaweza kufanya. Ni mtiifu mno na gharama yake ya utengenezaji ni nafuu zaidi kuliko maroboti ya nusu binadamu. Basi Reji akasema ya kwamba nimekuja hapa na wewe tayari. Nadhani utanipeleka moja kwa moja kuona shangazi na Warden, si ndio? Saidi akasema, bosi Regina, unaonekana kutokuelewa. Hivi nadhani uko kwenye nafasi ya kufanya mazungumzo na mimi, eh? Mimi ndiye nitakupa maelekezo na unapaswa kuyatii yote. Regina ajibu kwa kiburi akasema, nani kasema nitakusikiliza kwa kila kitu? Msikilizaji, hata hivyo pale pale mkono wake mwenyewe ukajishika shingoni mwake kwa mshtuko, macho yake yakionyesha hasira na ujasiri mkali sana. Reji akasema kwamba kama usiponipa nafasi ya kuwaona nitajiua mwenyewe. Kwa vyovyote vile nikiwa chini yako nitaishia kudhalilika au kufa. Hivyo bora nikijiua na kutoweza kumfanya chochote Hamza. Saidi akasema, huna haja ya kunitishia hivyo. Kwanza huna ujasiri wa kujiua, na hata ukijiua bado mimi nitaweza kumtishia Hamza na ule mwanamke mzee. Reji akasema, oh, basi jaribu uone, jaribu uone kama nikifa Hamza kama ataendelea kupokea vitisho vyako. Regina aliongea kwa uso uliojaa dhamira thabiti kabisa. Baada ya kutazama kwa sekunde kadhaa, Saidi alionekana kusalimu amri. Akasema, okay, haina shida. Hata ukiwaona nifuate. Twende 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 ukaone. Basi mara baada ya kusema hayo, Saidi alimuongoza Regina hadi kwenye cabin. Ilionekana kama sehemu ya mapumziko yenye kitanda hivi, lakini ndani hapakuwa na mtu yeyote sana. Reji akauliza kwa sasa kwamba yupo wapi shangazi na Warden. Saidi hakujali mashaka ya Reji, alisogea hadi kwenye skrini kama TV iliyokuwa ndani ya chumba hicho, kisha akabonyeza kitufe. Mara skrini iliwaka na picha shangazi na Warden zikaanza kuonekana. Shangazi alionekana kunyweshwa dawa hadi kupoteza fahamu, huku Warden akiwa amefungwa mdomo na kuketi kwenye kona ya ukuta. Hata hivyo, ilikuwa ni vigumu sana kubaini walipo. Sasa Reji alipaza sauti ya kwamba shangazi, shangazi Mariposa, Madam Warden. Alikuwa akiita mara kadhaa, lakini ilionekana wazi kuwa upande wa pili hawakuweza kumsikia. Basi Saidi akasema kwamba acha kupoteza nguvu zako bosi Regina, si unataka niwaache huru eh? Reji akasema kama upo tayari kuachia huru, basi lazima una masharti mengine, si ndio? Reji aliongea hivyo kwa sauti yenye ukali sana.
Tabasamu la Side lilizidi kuwa la uovu. Alisogea hadi ukutani, akabonyeza kitufe kingine na mara moja mlango mwingine ukafunguka. Safari hii nyuma ya mlango huo kulikuwa na kundi la wanaume wa kila aina ya rangi, wakiwa wamevaa mavazi machafu, sura zao zikiwa zimechoka na nywele zao zikiwa zimechanguka tu. Wanaume hao wote walifungwa kwa vifaa vya kielektroniki, huku macho yao yakiwa na muonekano wa hasira na mate yakitiririka midomoni mwao kana kwamba walikuwa ni mazezeta. Sasa mara walipomwona Reji, kila mmoja wao alipatwa na msisimko wa kimatamanio. Reji kwa sauti akauliza kwamba Saidi, unamaanisha nini kwa kunionyesha hawa? Sidi alicheka kwa dharau akasema, bosi Reji, hawa machokora nimewaweka humu ndani kwa zaidi ya wiki sasa, eh? Tumewachoma dawa kila siku, lakini hakuna mwanamke yeyote anayeweza kuwaridhisha. Sasa niambie, wanyama kama hawa wakimuona mwanamke mrembo kama wewe, unadhani macho yao yatafanyaje, eh? Basi Reji alijibu kwa dharau akasema, hii ndio sababu umenikamata? Unadhani mimi nitakuruhusu ufanikiwe? Basi bwana, bila kusita, Saidi alichukua kamera kutoka mezani na kuinua bila wasiwasi. Saidi akasema kwamba najua bosi Regina, wewe ni mwanamke unayejiheshimu sana, msafi, ambaye huwezi kukubali kuguswa na machokora kama hawa, lakini hiyo ni ukiwa na ufahamu wako, lakini kama hautakuwa na ufahamu unadhani hilo litakuwa ni tatizo? Basi bwana, wakati huo huo Saidi alikuwa tayari amechomoa bastola ya ganzi na kufyatua risasi ya dawa moja kwa moja kwenda kwa Regina. Basi bwana, ndani ya kituo cha kulelea yatima cha Urafiki Morogoro, milango ilikuwa imefungwa kwa uimara wake. Ndani ya ofisi ya Warden, Saidi alikuwa ameketi kwenye kiti, ameegamia huku akiangalia laptop iliyokuwa juu ya meza. Alikuwa akipokea mawasiliano mubashara kutoka kwenye manuari. Macho yake aliangaza kwa matarajio alipomuona Regina akiingizwa ndani. Pembeni yake, Lamla alikuwa amepiga magoti chini akimpa Saidi massage ya miguu. Alikuwa amevalia blouse nyeusi na suruali ya jeans ya rangi ile ile. Muonekano wake wa kiutu uzima pamoja na umbo lake ulimfanya kuonekana wa kuvutia sana. Sasa Lamla kwa sauti ya upole sana akauliza kwamba master, vipi Hamza ameingia kwenye mtego wetu? Saidi alitabasamu kwa dharau akasema, si umemsikia kwenye simu ama? Kama nilivyotegemea, lazima amemwekea Regina kifaa cha kumfuatilia au ametumia njia nyingine kujua uelekeo wa manowari yetu kupitia satellite. Nafikiri mateka wote wako baharini. Na sasa anakimbilia uwanja wa ndege ili apande ndege na kwenda kutua kwenye meli ya maharamia kuwaokoa. Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu hata kama afanikiwe kujua manowari ilipo, mateka wapo huko, hivyo mwisho wa siku ataendelea kunisikiliza kile anachomwambia. Lamla akauliza kwamba master, tunafanya nini baada ya hapa? Saidi akasema ni muda wa kuchukulia fursa ya Hamza kutokuwepo mjini na kwenda kwenye hoteli wanawake wake walipo na kuwaweka chini yetu. Amesaidia sana kuwakusanya sehemu moja. Akienda huko alikoenda na kurudi, atakuja kugundua wanawake wake wote wapo kwenye mikono yangu. Basi Lamla akasema, lakini si Hamza ametuma watu wengi kwenda kuwalinda? Saidi alishia kumpiga Lamla teke la kifua na kumfanya adondoke chini. Saidi akasema, mwanamke mjinga sana wewe na huna unalojua. Hivi kwa nini mimi nipigane nao ana kwa ana? Eh? Siamini kama wanao uwezo wa kukataa kama mimi nikiwaambia watoke kwa hiari yao kuja kwangu. Nikiwatishia uhai wa watoto wa hapa kituoni lazima waje. Anaongea Saidi. Basi Lamla aliyekuwa akijikokota kuamka alijikuta akimwangalia Saidi na hali ya hofu kutokana na ukichaa wake. Si unajua tena kashabadilishwa akili maskini. Ni muda huo huo pumzi kubwa ilisikika kutokea nje ya mlango wa ofisi. Da, Side, hakika unasikitisha sana. Mara baada ya kusikia sauti hiyo, wewe mwenye msikilizaji ushaijua. Side alishtuka na kugeuza uso wake nje akasema, ha, Hamza. Pale pale aliweza kuona mtu akiwa amesimama nje ya mlango na kumwangalia na uso mzito zaidi ya maji machafu. Sasa Saidi akasema kwamba wewe ulipaa kwenda baharini wewe. Kwa nini uko hapa? Nilienda tu airport kuangalia ndege ikipaa. Wewe uliniona ndani ya ndege kwani? Saidi na Lamla walijikuta wakishtuka. Ilikuwa ni kweli hawakuweza kumuona Hamza akiingia ndani ya ndege. Walifikiria Hamza aliwahi kuingia ndio maana. Baada ya kuwatafuta mchana wote, sikutarajia kama nitawapata hapa. Hakika umejua kuchagua sehemu. Wanasema sehemu salama ndio sehemu hatari zaidi. Anaongea Hamza huku akishusha pumzi na kumfanya Saidi kumeza mate mengi.
Saidi akasema kwamba wewe unadhani kwa sababu umenitega unaweza kunifanya niwaachie mateka kirahisi? Usahau Regina yupo kwenye mikono yangu, au haumjali tena? Hamza akasema kweli. Uhakika unao? Aliongea Hamza akiwa ametoa tabasamu lisilo la kawaida. Sasa ndani ya manowari, msikilizaji, mwanzoni alidhani akimfyatulia ile ile sindano ya sumu ya kumtoa fahamu itamweza Regina, lakini mambo hayakuwa kama vile alivyotegemea bwana. Sekunde ambayo anafyatua bunduki yenye sindano, Reji alikuwa ashakwepesha kichwa pembeni. Saidi alijikuta akishangaa mara baada ya kuona uwezo mkubwa wa Regina katika ukwepaji. Saidi akasema, "Oh, sijategemea bosi Regina kuwa na uwezo kama huo." Reji akasema, "Unadhani unaweza kuniweza kwa mbinu hiyo?" Aliongea Regina huku akitoa sonyo. Saidi alifyatua mara kadhaa bunduki ile, lakini hakuna sindano hata moja iliyoweza kugusa mwili wa Reji. Katika macho ya Saidi, swala hilo halikuwezekana. Hata kama Regina alikuwa na mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi, lakini tangu lini akawa na mbinu za kimwili na wepesi namna hiyo? Basi Saidi akasema pumbavu. Bila kusema zaidi, pale pale alirusha ile silaha chini na kisha alimsogelea Regina kwa kasi. Staili yake ya mapigano haikuwa na utofauti mkubwa na yule Lina feki. Ilionekana ni kama amejazwa maelekezo ya kimapigano ya kijeshi. Alikuwa akinuia kulenga maeneo muhimu ya mwili wa Reji, lakini kwa hali isiyokuwa ya kawaida Reji aliweza kukwepa kwa ustadi mkubwa sana mashambulizi yote na kumfanya Saidi kutokufanikiwa kumfikia. Basi Reji akasema kwamba mwili wako wa nusu mtu nusu robot ni kama wa robot kamili tu. Lazima taarifa maalum zimetumika kwa njia ya kufundisha akili mnemba na kuwekwa kwenye akili yako. Unaonekana kuwa teknolojia bora, lakini unapaswa kuelewa mbinu za mafunzo ya asili zinakinzana na teknolojia za kawaida, kwa sababu kitu pekee ulichonacho ni taarifa na huwezi kufanya nje hapo. Aliongea Regina huku akiendelea kukwepa mashambulizi yale kwa urahisi kabisa. Sasa Saidi alikuwa ametumia zaidi ya mapigo 20, lakini hakuna hata moja ambayo limefanikiwa kumfikia Reji. Hata hivyo aliona Reji alikuwa na nguvu, lakini bado hakumshambulia. Pale pale ilimfanya aamini kuna kitu hakipo sawa. Pale pale alisimama bila kushambulia na kuanza kuuskani mwili wote wa Regina juu hadi chini kupitia mwanga kutoka kwenye macho yake, na pale pale alijikuta kiamak. Akasema, wewe sio Regina, wewe ni nani? Yule mwanamke kwa sauti ya chokozi akasema, unamaanisha nini? Kama sio Regina nitakuwa nani sasa? Saidi akasema, Regina urefu wake ni kati ya mita 1.6 na 1.7. Na wewe urefu wako ni, licha ya kuwa katika viatu vya high rise, haujakidhi vipimo vyake. Wewe hakika sio Regina. Msikilizaji, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Regina huyo feki alikuwa akipoteza tu muda. Akasema ya kwamba basi bwana, naona umegundua, ila nitaka tu tuendelee kucheza cheza kidogo. Mwanamke yule hatimaye aliondoa maski iliyokuwa usoni kwa namna ya kuchenika na kutengeneza sauti ya mcheniko, na pale pale sura ya Black Fog ilionekana. Jamani msikilizaji, tunaovuna nishati nadhani tupo mbele ya muda eh? Nadhani mtakuwa mmeshajua kwamba Side atapona ama ataendelea kubaki mzima. Hongereni kwa wale ambao mnaendelea kujifunza mafunzo ya kuvuna nishati ya mbingu na ardhi. Kama hujui basi tafuta namna ya kujua. Sasa Saidi pale pale alijua kwa nini alishindwa kumpiga huyo mwanamke wakati wa kupigana naye. Akashangaa akasema, ha, ulikuwa wewe? Roda akasema, Saidi, umesema unatujua vizuri, lakini mbona haujafanya uchunguzi wako vizuri kwa kila mwanachama wa Inferno na kujua uwezo wake ukoje? Aliongea Roda huku akimwangalia Saidi kwa macho yaliyojaa uchokozi. Roda akasema kwamba Master Mantis anahesabika kuwa muuaji namba 1 duniani, na mbinu yake ya kujibadilisha na kuvaa sura ya mtu ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kumfikia. Kama singekuwa anafahamu namna ya kuvaa uhusika wa mtu mwingine, unadhani angechukuliwa kama assassin namba 1 duniani? Eh? Hapana, si ndio? Msikilizaji, Saidi hajawahi kuona watu wakijibadilisha sura hapo kabla. Hivyo alikuwa katika hali ya mshangao mkubwa na kutokubali. Sasa Saidi akasema kwamba ulijibadilisha saa ngapi? Akajibiwa, mbona kila kitu kipo wazi. Ulimpatia Sister Regina dakika 5 za kupanda kwenye ndege. Hata kama ungetoa 3 zilikuwa zinatosha kabisa kwa mimi kujibadilisha. Msikilizaji, ngoja nikupe umbea kidogo rafiki yangu. Kilichotokea ni kwamba wakati Hamza na Roda na Regina walivyokuwa nje ya lifti ndio wakati ambao Hamza alimwambia Roda kubadilisha mavazi ya Regina na kujibadilisha. Ilikuwa ni bahati kwa Regina kwani Roda alikuwa ametembea na zana zake zote za kujibadilisha sura. Mbinu hiyo ya kujibadilisha ilitumika sana katika ulimwengu wa Assassin na kazi yake kubwa ni kumwezesha muuaji kupenya katika mazingira yoyote yale na kukamilisha mauaji. Lakini sasa siku hiyo mbinu ilitumika kumchanganya Saidi mbinu hiyo ilitumika kumchanganya Saidi ili kuona mtu ambaye amefanikiwa kumteka ni Regina. Kumbe alikuwa amebeba mtu mwingine. Kwa ufupi ni kwamba Hamza aliiga mbinu ya Saidi ili kumshinda. Msikilizaji, eleweke kwamba mpaka kwa ninja kuja kupokea mafunzo ya juu chini ya usimamizi wa Smantis, alikuwa swala la undugu ama kufahamiana pekee, bali ni juhudi binafsi ndio zinazoweza kukuweka katika hilo daraja. Basi bwana, kule Morogoro urafiki. Muda huo huo ndani ya ofisi ya Warden kule Morogoro urafiki kule, mara baada ya Saidi na Lamla kuona mtu ambaye walidhania kumteka kuwa ni Roda na sio Regina, walijikuta wakipagawa kutokana na hali ya kutokuamini. Hamza akasema, wewe una teknolojia yako bora sana, lakini mimi pia nina wataalamu ambao wamejaa ujuzi wa kila aina. Saidi, usije kudhani niliwaleta wale maninja Tanzania kwa ajili ya kuwalinda wanawake wangu kwa sababu tu wana uwezo wa kujificha. Aliongea Hamza. Saidi aliishia kupiga kofi juu ya meza kwa hasira nyingi sana, na kisha alimwangalia Hamza na muonekano usio wa kawaida. Saidi akasema kwamba kwa hiyo ulifanya makusudi kuharibu simu ya Regina, si ndio? Aliongea Saidi, na Hamza aliishia kutingisha tu mabega akionekana kukubali. Akili ya Hamza ilicheza mara moja, na wakati akiwa anaongea na Side kwenye simu alionyesha kama mtu ambaye hakuwa na jinsi, lakini mpango wake wa haraka haraka ulikuwa ni kumfanya Roda ndio aende na sio Reji ili kufanikisha hilo. So kitu cha kwanza ni kuharibu simu ya Reji. Kosa moja ambalo alilifanya Saidi ni kutegemea baadhi ya kamera ambazo zilikuwa ndani ya jengo kufuatilia mateka wake. Lakini kabla kutokea juu kabisa kulikuwa na floor ambayo haikuwa na kamera kabisa, na ndio Hamza alitumia eneo hilo kama blind spot kumtoa Regina nje, huku wao wakiendelea kwenda juu. Hivyo Regina mara baada ya kutoka kwenye lift akiwa katika mavazi ya Roda alitumia ngazi za kawaida kushuka mpaka chini ya jengo na kutoka nje ya kampuni. Basi Sidi akasema kwamba sasa kwa nini ulisema unataka kutafuta meli kwenye maji ya kimataifa? Hamza akasema ni kama unachowaza tu. Niliongea kwa lugha ya mafumbo ili watu wangu kutoa msaada kumrudisha Roda akiwa salama bila msaada wangu. Aliongea Hamza. Sasa msikilizaji, asasini wote wa kundi la Buffalo wana chipu ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye ngozi zao na zilikuwa za siri mno kuweza kugundulika. Na kwa sababu Asmantis anafuatilia watu wake popote pale walipo duniani, kitendo cha Hamza kutaja bahari moja kwa moja Asmantis angetaka kujua nini shida na angeweza kujua uelekeo wa Roda. Basi Saidi akasema kwamba vipi kuhusu ulipoambia jeshi wasishambulie na kuacha ili swala udili nalo mwenyewe, pia ulikuwa ni mtego wako wa udanganyifu? Hamza akasema ndio, niliongea vile ili wewe usikie tu, hata watu wa kitengo lazima wamefikiria kama wewe. Huna haja ya kuuliza maswali kupoteza muda, kwa sababu maroboti yako ya kibiolojia yaliyopo huko nje nimeua yote. Saidi kusikia hivyo, alijikuta akitetemeka. Hakuweza kusikia chochote kilichokuwa kikiendelea nje kwa sababu umakini wake ulikuwa kwenye tarakishi. Lakini pia kwa uwezo wa Hamza ilikuwa ni rahisi kwake kushambulia maroboti hayo ya kibiolojia bila kutoa makelele aina yote. Ila hata hivyo, tofauti na Saidi kuwa na woga, alijikuta akianza kucheka kwa kicheko cha ajabu sana, akasema hapana. Hapana, ile bado halijaisha. Kama kweli umeweza kuondoa hatari zote nilizoficha, kwa nini tu unaongea na mimi na uchukue hatua ya kuniua eh? Ngoja niotee. Baadhi ya mateka unaowatafuta hujawapata. Umegundua pia Wade na yule shangazi yenu hawapo hapa, si ndio? Hamza aliishia tu kukunja sura. Ilikuwa ni kweli hakuweza kuwaona Madam Wade na shangazi. Ukweli ni kwamba mara baada ya kutoka uwanja wa ndege alikimbilia moja kwa moja mpaka kwa Yulia. Ingawa mwanzoni alimwambia Yulia kwamba hakutaka kutumia vidukuzi vyake kufanya utafutaji ndani ya Dar, haikuwa kweli, bali kutaka kumchanganya zaidi ili kutokumfanya ajifiche ndani zaidi.
Sasa Hamza mara baada ya kufika kwa Yulia ndio alimuelezea mpango wake ulivyo. Yulia kama kawaida alitumia viroboti vyake kuwatafuta Saidi na Lamla, na alikuja kugundua walikuwa Morogoro kwenye kituo cha kulelea watoto. Ila sasa alipojaribu kumtafuta Madam Wade na shangazi hakuweza kuwapata kabisa ndani ya Tanzania. Upande wa Hamza alijua Roda hawezi kuendelea kuigiza kuwa Regina kwa muda mrefu, hivyo moja kwa moja aliamua kujionyesha kwa Saidi. Sasa Saidi alicheka akasema, inaonekana uwezo wako wa kutafuta umeshafikia ukomo. Hata kama umeweza kunichezea akili, lakini mateka bado wapo kwenye mikono yangu. Swali, je, unao ujasiri wa kuniua? Aliongea Saidi kwa majigambo huku akitembea mbele ya Hamza. Hamza alishia kunyamaza kimya. Kwanza hakuwa hata na uhakika kama mtu aliyekuwa mbele yake alikuwa ni Saidi halisi, na pili hakutaka kuweka rehani maisha ya wazee wawili ambao wapo kwenye mikono yake. Sasa Saidi kwa kujiamini kabisa akasema, unaonaje ukijiua mwenyewe mbele yangu eh? Ukiweza kufanya hivyo, nipo tayari kuachia huru. Saidi, hivi huoni unafanya ujinga kunitumia mimi kwenye huu mchezo wako? Ah, wewe unaongea nini wewe? Usahau mateka wapo kwenye mikono yangu. Kwa hiyo vipi kama unao mateka? Umekosa kabisa njia ya kuweza kuniua mimi moja kwa moja. Ujasiri tu wa kutokeza mbele yangu kushindana mimi bila mateka huna. Kama unajua maisha yangu ya nyuma yalivyo, lazima pia utajua nimezoea kupoteza mtu muhimu. Na maadui zangu wangeweza kunilazimisha kujiua kwa sababu ya kukamata mtu wangu muhimu, basi ingekuwa nishakufa muda mrefu tu. Ukithubutu kuua na mimi nakuua. Ni rahisi tu, simple yani. Mpaka sasa mimi ndio bingwa wa huu mchezo. Na unazo njia mbili pekee za kuchagua mbele yako. Ni aidha kuwaachia mateka na kupotea mbele yangu milele, au usiwaachie. Na kwa muda sitokuua, ila huwezi kufanikiwa kupata lolote. Kwani muda wote nitaweza kuwapata mateka na nitakuua. Saidi sura yake iligeuka nyekundu kwa hasira kali sana kutokana na maneno hayo ya Hamza. Ila mwishowe alitoa tabasamu la ukatili sana akasema, basi sawa, mimi nakusubiria uje kunitafuta na uniue kama uwezo unao. Mara baada ya kumaliza maneno yake, pale pale alimpa ishara Lamla aliyekuwa nyuma yake akamwambia tuondoke zetu. Sasa wawili hao walitoka nje ya ofisi ya Warden na kwenda juu kabisa ya floor ya jengo hilo la kituo cha kulelea yatima. Midomo ya Saidi iliishia kucheza mara baada ya kuona watu wake waliokuwa wameuliwa chini ya jengo. Hamza hakuwa na mpango wa kuwazuia kabla ya kujua mateka walipo. Pia hakutaka kumchokoza Saidi sana, kwa sababu aliona akikurupuka tu wanaweza kumzidi kete na kupelekea shangazi na Madam Neema kuwa katika hatari. So haikuchukua muda mrefu, Saidi alikuwa ashaondoka katika eneo hilo kupitia helikopta. Ilionekana alikuwa ameweka njia za kuweza kujiokoa kwa kuitulisha chopa hiyo juu ya jengo. Sasa wakati Hamza akifikiria namna ya kuwafukuzia, ghafla tu aliweza kuona kitu kikidondoka kutoka kwenye mwili wa Lamla. Yaani ni kama vile kilikuwa kikipeperushwa na upepo bila yeye kujua. Ila Hamza aliona ilikuwa ni makusudi. Sasa Hamza alijikuta kwa haraka sana akiruka na kwenda kuokota kile kilichodondokea kwenye bustani. Kilikuwa ni kikaratasi kidogo mno kilichozungushwa na kuwa kama kigorori, na kutokana na udogo wake, kama isingekuwa kwa macho makali ya Hamza asingeweza kuona jambo hilo. Sasa Hamza mara baada ya kukifungua karatasi kile aliweza kuona namba zikiwa zimeandikwa ndani yake, 1 2 2 3 4 4 2 1 3 0 0 3 5. Hamza alishia tu kukunja sura kwa sababu alishindwa kujua namba hizo zilikuwa zikihusu nini, hivyo aliweka kwanza pembeni swala hilo na haraka sana airudi kwenye ofisi ya Warden. Saidi hakuwa ameondoka na laptop yake na ilikuwa bado ipo wazi, na mara baada ya kuangalia aliona Roda alikuwa ameshamaliza Saidi feki mwingine. Hamza akasema kwamba Roda, unaweza kunisikia Roda? Aliongea Hamza akijaribu kuona kama kulikuwa na connection yoyote. Sasa Roda alishia kuweka kisu chake pembeni na kisha pale pale alianza kuzungusha kichwa chake kwa sababu alikuwa akisikia tu sauti bila kuona. Sasa Roda akasema, bro, uko wapi? Umefanikiwa kumpata Saidi halisi? Hamza akasema sina uhakika kama nilikutana naye ni halisi au la, ila kwanza hebu angalia ndani ya hiyo manuari kama utaweza kuwaona mateka. Kama hawapo hakikisha unakutana na master wako haraka iwezekanavyo na urudi. Aliongea Hamza na Roda alikubali agizo hilo haraka sana, na kisha alianza kukimbia huku na huko ndani ya manuari ile kuweza kutafuta alichoelekezwa na Hamza. Hata hivyo Hamza hakuwa na matumaini makubwa kwa sababu alijua kama kweli mateka wangekuwa ndani ya manuari ile, basi Saidi asingeondoka kwa amani kama alivyoondoka.
Hamza mara baada ya kutoka nje ya kituo, muda ule ule aliweza kuona magari mawili yakiingia. Ni gari nyeusi aina Mercedes Benz na Bentley nyeupe. Sasa mara baada ya gari zile kusimama, watu waliotoka alikuwa ni Reggie, Yulia, Dina, Eliza, Priscilla na Irene. Wanawake sita. Ilikuwa ni mara ya kwanza Hamza kuwaona warembo wake wakiwa wamekusanyikana pamoja. Yaani Regina, Yulia, Dina, Eliza, Priscilla na Irene. Lakini ilionekana wanawake hao hakuna ambaye alikuwa katika hali ya kujali, na hiyo ni kwa sababu kila mmoja alikuwa na wasiwasi juu ya Saidi na mateka. Kwa sababu walijua Saidi yupo hapo na Hamza ametangulia, walikosa utulivu na kujikuta sasa wakianza safari ya kuja kuangalia kinachoendelea. Regina ndio alikuwa kwanza kuuliza, akauliza kwamba vipi Hamza, umempata shangazi na Warden? Regina bado alikuwa amevaa mavazi ya Roda ambayo alionekana kuwa madogo kwake kwa namna ilivyokuwa amembana. Sijawapata bado. Saidi anaonekana kuwaficha vyema na amekataa kuachia huru. Yes, hata hivyo hiyo ni kawaida. Unajua asingekubali kuamini kama utampa nafasi nyingine ya kuendelea kuishi. Kwake yeye tofauti na kutafuta nafasi ya kulipa kisasi, hana malengo mengine ya kuendelea kuishi. Aliongea Yulia ambaye ndo alikuwa na muonekano wa kawaida kabisa, tena alikuwa akitabasamu. Sasa Regina akasema kwamba Yulia, unacheka nini wakati bado mateka hawajafahamika walipo? Yulia akajibu Regina, usiniambie kama mateka hawatopatikana. Kwa hiyo unataka nilie sasa? Regina akasema ulikuwa ukitambua vipi kama ulikuwa genius na mwanasayansi mkubwa wakati Saidi anaondoka bila shangazi kupatikana? Msikilizaji, Regina ukichaa kidogo tu mpate kutokana na wasiwasi aliokuwa nao. Kila mara wazo linapomjia hawezi kumuona tena shangazi. I say, hey, alizidi kujaa na wasiwasi. Sasa yule akasema ya kwamba kama unadhani uwezo sina, kwa nini usiende kuwatafuta wewe mwenyewe na kuwaokoa? Regina alitaka kupasuka. Aliona dhahiri Yulia alikuwa ni kama kimkejeli. Hamza mara baada ya kuona wanawake hao wakiungurumiana, aliona yeye ndio msababishi kwa kutanisha pamoja. Sasa upande wa Eliza, Dina, Priscilla hawakuwa na hali ya kuchukiana, zaidi tu ya kuwaangalia Regina na Yulia bila kutaka kuingilia. Hamza pale pale aliwaza namna ya kubadilisha hiyo hali na haraka sana aliongea kwa kuonekana kumbuka kitu, akasema tena, da, nimesahau. Hebu naombeni msaidie kuangalia hizi namba kwenye hiki karatasi. Wife, una uwezo mkubwa sana kuelewa namba. Hebu angalia kama unaweza kujua zinamaanisha nini. Aliongea Hamza huku akimpatia Regina kile karatasi. Yaani hapo msikilizaji, michepuko inajijua na mke anajijua. Kwa hiyo hakuna kuanza kuivua ovyo ovyo. Mke anajijua na mchepuko na. Kwa hiyo akiitwa wife anajulikana wife ni upi. So Regina mara baada ya kuangalia namba zile alionekana kukunja tu sura. Akasema kwamba namba gani hizi na umezitoa wapi? Hazionekani kuwa namba hata za benki. Upande wa Yulia alitoa kicheko tu. Akasema kwamba Regina, kweli unajua kujipoteza. Yaani unaongea tu ni kila kitu kinachokujia kichwani bila mantiki, si ndio? Reji kwa kozo akasema unamaanisha nini? Kwa hiyo unajua hizi namba zinahusiana na nini? Yulia, kama unafahamu hizi namba zinamaanisha nini, haraka tuambie. Muda ni muhimu hapa. Yulia akasema namba hizo mbona zipo wazi sana? Hizo namba za uelekeo. Msiniambie wakati mpo shule hamjasoma jiografia. Ah, unasema ya ni hizi namba za latitude na longitude. Hamza pale pale aliingiwa na ufahamu wa uelewa. Yulia akasema ndio, lakini kwa sababu aliyekuwa akiziandika alionekana kuwa na haraka na wasiwasi, alikosea mpangilio wake na kutotenganisha baadhi ya herufi na nukta vizuri. Ni kwa mwanamke mwenye akili kama mimi pekee ndio anayeweza kuona. Aliongea Yulia huku akimwangalia Regina na macho ya uchokozi. Regina hakujali kuhusu uchokozi wa Yulia na alichotaka kujua ni uelekeo gani zinaelekeza bwana. Basi Hamza pale pale alipata wazo na haraka sana alitoa simu yake na kuingia upande wa GPS na kuingiza zile coordinate number kwenye mfumo wa ramani ya GPS. Hamza mara baada ya kuangalia ramani ile ilielekeza mpaka kwenye moja ya kisiwa ambacho kilikuwa mbali sana na Tanzania. Ilionekana kuwa eneo la kisiwa ambacho haikuwa na makazi ya watu zaidi ya boti zinazokisogelea mara chache sana kwa ajili ya uvuvi. Sasa Hamza kuuliza kwamba vipi vidukuzi vyako vinaweza kuvuka bahari? Yulia akasema ndio, haviwezi. Vikishaingia majini haviwezi kusogea kabisa. Kwa nini unataka vielekee baharini? Hamza akasema kwa sababu naelekea huko sasa hivi. Basi bwana, pale pale ndio sasa wanaelewa kwamba sehemu ambayo mateka wapo walikuwa baharini kwenye kisiwa, na kutokana na umbali na ilikuwa baharini, ndio maana vidukuzi vyake vilishindwa kumpatia taarifa zozote za uelekeo wa mateka. Sasa kama Saidi alikuwa akitaka kujiokoa mambo yakienda mlama, Ilikuwa ni dhahiri asingewaweka mateka nchini Tanzania, ila aliwaweka kwenye kisiwa ama aliweka kwenye kisiwa njia ya kujiokolea ili aweze kuwachukua kirahisi sana. Sasa Regina kwa uthabiti kabisa akasema nitaenda pia. Msikilizaji, katika moyo wake bado alikuwa na hofu kitu kibaya kinaweza kumpata Mariposa. Asingeweza kukaa kabisa nyumbani kwa amani na kusubiri majibu. Hamza aliona ingekuwa vizuri kama angeenda nao, kwani Saidi asingeweza kutumia hila nyingine na kutaka kuwakamata. Hivyo alishia kutingisha kichwa kukubali ombi la Regina. Yule akasema kwamba wameenda kwa kutumia helikopta, si tutachelewa kuwafikia kama tukiwafukuzia kwa njia ya kawaida. Hamza akasema kwa mateka haina haja ya mimi kwenda kuokoa, ila hata kama nikiwasiliana na watu wangu kuwahi inaweza kuwa ngumu kuokoa kwa wakati, hivyo inabidi tuombe msaada wa kijeshi. Anaongea Hamza. Sasa muda ule yule macho yake alichanua na alitoa simu yake kwenye suruali akasema kwamba msijali, nipo na nyie ili kuwasiliana na jeshi. Simu yangu ni kitu ambacho Saidi hawezi kudukua. Basi bwana, baada ya kama lisaa hivi la kuwa hewani, rubani alishusha chopa kwenye moja ya kisiwa kilichokuwa kimezingirwa na msitu, kando ya boti kubwa ambayo ilikuwa imeegeshwa pembeni ya fukwe. Chopa ile taratibu iliweza kutua. Kutegemea mafuta pekee kwenda umbali mrefu isingewezekana, ndio maana alitegesha bomu karibu. Mara baada ya kutoka kwenye chopa ile, Saidi aliingia ndani ya ile boti na kwenda upande wa unahodha na kuanza kupanga njia za kupita, na kisha aliwasha boti. Sasa baada ya hapo alichukuana na Lamla na kwenda chini kabisa ya boti hiyo kuangalia mateka wao. Basi Saidi alisema, Madam Neema, shangazi, inaonekana. Kabla hata Saidi hajamaliza sentensi yake, alijikuta akishangaa baada ya kugundua katika chumba ambacho alikuwa amewaweka mateka kilikuwa kitupu. Saidi akasema, kivipi? Alijikuta akiwa katika mshtuko mkubwa sana. Muda ule ule akili yake ilifanya kazi na alikimbilia nje ya deki ya boti ile. Ila anatoka tu aligundua boti ile ilikuwa imeishazimwa tayari, huku juu ya deki kulikuwa na wanajeshi wenye silaha za moto waliovalia vifaa vya kuogelea wakiwa wamemnyoshia bunduki. Mwanajeshi aliongea kwa nguvu akasema kwamba nyosha mikono yako juu na angalia ukuta haraka sana. Saidi uso wake ulikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Hakujua imekuwaje kwaje akagundulika yuko hapo. Muda huo huo ilionekana boti ya kijeshi ikisogea kwa kasi ya ajabu kuja uelekeo huo. Waliokuwa kwenye boti hiyo ni Yulia na Regina na Hamza. Wengine wote walichagua kubakia kwenye kambi ya jeshi. Wanawake hao wawili walikuwa wamekaa nyuma, huku Hamza akiwa ameshikilia usukani wa boti hiyo ya spidi. Sasa mara baada ya kuona Saidi na Lamla wamekwisha kuzingirwa juu ya deki ya boti ile, Hamza pale pale alifyatuka kama mshale kutoka kwenye ile boti na kwenda kutua juu ya yachi ile. Sasa Hamza akasema, Saidi, sijategemea kukuona mapema hivi kwa mara nyingine. Saidi akasema, kwa nini umeweza kunipata tena? Kwa nini? Kwa nini yani? Saidi aliingiwa na wazimu. Alijiambia alipaswa kuhakikisha baadhi ya taarifa muhimu ili kujua hakuna anayemfuatilia. Hamza akasema, jinsi nilivyokupata sio la muhimu. Muhimu ni kwamba mateka hauna tena. Basi muda huo boti waliokuwa wamepanda Regina ilisimama kando ya fukwe na Regina kushuka haraka haraka. Katika kisiwa hicho karibu na Komoro, wanajeshi wawili walikuwa wamemshikilia Madam Warden ambaye alionekana kutokuwa na nguvu. Shangazi pia alikuwepo, ila alionekana kuwa sawa licha ya muonekano wake kufubaa. Ijapokuwa walikuwa katika hali ya kinyonge sana, lakini walikuwa salama kabisa na walikuwa wamefichwa ndani ya pango kwenye kisiwa hicho na wanajeshi ambao walitangulia. Sareji akasema kwamba shangazi, upo salama? Anaongea Reji ambaye alishindwa kuzuia tena machozi yake. Japokuwa siku haikuisha, lakini mwanamke huyo alikuwa katika hali ya woga mkubwa sana. Shangazi aliishia kukumbatiana na Regina huku akitingisha kichwa chake na tabasamu lililojaa machoni. Shangazi akasema, niko sawa. Ni hali tu ya kizunguzungu ndio inanisumbua na kukosa nguvu, ila niko sawa. Sasa upande wa Saidi sura yake ilizidi kukunjamana na kuwa ya ukali sana. Saidi akasema kwamba waliokuwa wakijua mateka wako hapa ni watu ambao ndio, aliongea Saidi, na pale pale aligeuka taratibu na kumwangalia Lamla aliyekuwa nyuma yake. Sasa muda huo Lamla ambaye alikuwa na uso wa kijasiri alimrukia Saidi na kujaribu kumkaba. Lamla akasema kwamba mwanaharamu wewe, ulimuua mtoto wangu, nataka na wewe ufe. Lamla alitoa kelele wa nguvu sana. Tukio hilo ni jambo ambalo Hamza kutegemea na alishindwa kujizuia zaidi ya kushtuka tu. Lakini hata hivyo ilikuwa ni ngumu kwa Lamla Kumweza Saidi kwa sababu mwili wake ulikuwa umetengenezwa upya. Hivyo kwa Lamla ilikuwa ni kama kumgusa tu, na pale pale alimshika kwa nguvu shingo yake mwanamke huyo na kumuinua juu, na kisha alimpigiza kwenye ukingo wa chuma wa boti ile. Lamla alishia kugongwa kwa nguvu na kisha kutumbukia majini. Hamza alishia kukunja sura tu, kisha pale pale aligeukia wale wanajeshi akasema ya kwamba muokoeni mumpeleke ufukweni. Sasa aliongeza Hamza, lakini yule kamanda wa kikosi kile alishia kumwangalia tu na muonekano wa kutokumtii. Akasema ya kwamba we ni nani na kwa nini tutii maagizo yako? Yule akasema ya kwamba kama mmeambiwa nendeni basi nendeni, mnataka kukiuka amri ama? Anaongea Yulia aliyekuwa kwenye boti ndogo. Sasa mara baada ya kusikia amri ya Yulia ambaye pia alikuwa ni mwanajeshi aliyewazidi cheo, pale pale yule kamanda alikubali kwa wasiwasi na kuwapa ishara wanajeshi wawili ambao wairuka majini na kumuinua Lamla. Saidi alifoka kwa hasira akasema, wewe malaya, ndio umenisaliti, ndio umenisaliti. Sasa upande wa ufukweni, mara baada ya Regina na shangazi kuona Lamla akiokolewa na wale wanajeshi, shangazi alishindwa kujizuia. Shangazi akasema, Hamza, huyo ndio aliyenifanya nikapoteza fahamu, ninamuua. Hamza akasema hapana. Aliongea Hamza akimzuia shangazi. Hamza akasema, shangazi Mariposa, Lamla yupo upande wetu na ndio aliyetuleta hapa, lazima atakuwa na sababu zake kwa aliyofanya. Basi Regina na shangazi walimwangalia mwanamke huyu aliyebebwa kwa hali ya kutokuamini. Lamla aliyekuwa katika maumivu makali alionekana kuwa katika hali ya ukiwa na alishia kuongea tu kwa shida akisema, I'm sorry, I'm sorry. Hamza akasema, wewe ni nusu mtu nusu binadamu, ulitengenezwa na Saidi. Kwa nini umeamua kumsaidia Saidi kumkamata shangazi na kisha ukatusaidia na sisi? Akajibu ya kwamba siwezi kukiuka maelekezo ambayo nimewekewa na Saidi ndani yangu, lakini pia sikuyapenda kuyatekeleza. Kitu pekee nilichoweza kufanya ni kuwapatia taarifa wakati akiwa hana umakini na mimi. Sasa muda ule ule Hamza aliweza kuelewa baada ya kusikiliza. Ilionekana wakati Lamla akiwa chini ya utawala wa amri za Saidi hakupenda kwa sababu alishindwa kufanya maamuzi yake binafsi. Kwa upande mwingine, Lamla mtazamo wake ulikuwa tofauti na wa Saidi kwa sababu walikuwa watu wawili tofauti. Sasa Lamla huku akianza kulia akasema kwamba Regina, naomba uniamini mimi. Saidi ndio aliyemteka shangazi Mari. Kama ningemfanya agundue nataka kumsaliti angeniua mimi na pengine kitu kingine kingetokea. Mimi sikutaka kufanya jambo lolote la kukuumiza. Nashukuru kwa wema ulionionyeshia mpaka kuweza kunisamehe na kunipa nafasi nyingine ya kuwa mtu mzuri. Ni kweli sitaki kufanya mambo mabaya tena. Aliongea Lamla huku akianza kulia. Msikilizaji, ukisikia kwamba Shangazi Mari, jamani ni ufupisho wa Shangazi Mariposa, okay? Sasa mara baada ya kuona Lamla akilia kwa uchungu, Regina na Shangazi Mariposa walishindwa kujua nini cha kufanya, kwa sababu mtu aliyekuwa mbele yao alikuwa sio halisi licha ya hisia kuonekana kama za kweli. Sasa upande wa deki kwenye boti, mara baada ya Saidi kusikia maneno hayo, alijikuta akipandwa na hasira. Akasema kwamba malaya mkubwa wewe, ulikuwa robot tu na bado utaweza kufanya maamuzi yako mwenyewe, eh? Bado tu unajiona wewe ni binadamu, nitakulipua sasa hivi. Sasa mara baada ya kuongea vile, Saidi alitoa simu aliyokuwa nayo na kuishikilia mkononi na ilionekana ni kama alionekana vile kuandika baadhi ya namba hivi. Lakini sasa Hamza alijua nini kinakwenda kutokea. Hivyo kwa nini ampe nafasi Saidi ya kufanikiwa jambo lake? Sasa kufumba na kufumbua, Hamza alikuwa mbele ya Saidi na kushika mkono wake. Saidi alijikuta akitoa kilio cha kutia huruma baada ya mkono wake kuvunjwa huku ile simu ikidondoka chini. Hamza alikuwa ni kama mcheza mieleka ise, kwani pale pale wakati akiwa ameshika mikono yake alimzungusha katika engo 180 na kisha akampigiza Saidi kwenye deki kama vile yani anapiga fimbo chini, kiasi cha kufanya eneo ambalo ametua kutengeneza mbonyeo mkubwa. Mtikisiko ulikuwa ni mkubwa mno. Hata hivyo, kutokana na Saidi mwili wake kuimarishwa kisayansi, hakuweza kupata majeraha makubwa, na pale pale aligeuka na kushika paja la Hamza na kutaka kumfyeka mtama. Hata hivyo, licha ya kufanikiwa kujaribu kumpiga Hamza, hakusogea hata kidogo, kwani nguvu ya miguu yake haikumwathiri hata kidogo. Sasa Saidi mara baada ya kuona jambo lile, alijikuta akimaka mara baada ya kuona nguvu za Hamza ni kitu ambacho oya kipo nje ya fikra zake. Hamza akasema, siku ile nilitoboa moyo wako, lakini ukaendelea kuishi. Sidhani kama utafanikiwa kuishi awamu hii. Sasa baada ya Hamza kuongea hivyo, Saidi akasema hapana, no, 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 don't, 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 don't. Mara baada ya Saidi kugundua kitu kinachokwenda kumtokea, we pale pale alianza kubembeleza kwa woga. Lakini Hamza hakutaka hatari nyingine kutokea mbeleni na alimshambulia Saidi na ngumi kichwani.
Ngumi ile bwana ilikuwa ni nzito, nzito, nzito kiasi kwamba ni kama kichwa cha Saidi kiligongwa na kimondo, kwani kilichanguka vipande vipande na kuchafua deki yote, na ilionekana ndio ulikuwa ndio mwisho wa Saidi. Sasa Yuli akasema ya kwamba huyo ndio mwenyewe halisi, nadhani hatimaye amekwisha. Nimesikitika tu kutoweza kupata mbinu yake ya kutengeneza maroboti ya kibiolojia, aliongea Yulia ambaye alipandisha juu ya boti akiwa na uso uliojaa majuto ya kutokupata maarifa ya Saidi katika tafiti zake za kutengeneza maroboti. Hamza aliyesimama aliangalia maiti iliyokuwa juu ya boti hiyo na pale pale alihisi kuna kitu hakipo sawa. Hamza mara baada ya kuinua uso wake na kuangalia juu ya eneo ambalo helikopta ile ilitua, hatimaye aliweza kugundua tatizo lipo wazi. Rubani wa hii chupa yuko wapi? Aliuliza Hamza akilenga swali hilo kwa mwanajeshi aliyekuwa karibu yake. Wanajeshi wale pia wenyewe walionekana kutokuelewa kinachoendelea na waliishia kuinua nyuso zao na kuangalia kwa mshangao. Sasa kuna mjada mmoja akasema, kwani hakufika na hiyo chopa? Hamza pale pale alihisi utosi wake wa kichwa ukianza kumwasha. Pale pale alikumbuka Saidi hakuwa ndio dereva wakati wanaondoka kule Morogoro. Dereva alikuwa ni nani? Ni mwingine. Lakini kwa nini huyo dereva hakuwepo katika eneo hilo? Amepotelea wapi? Yulia pia aliweza kugundua hali haikuwa shwari kabisa, na ile alikuwa akitaka kuongea alikatishwa na kelele za Reji aliyekuwa ufukweni. Akasema kuna mtu chini ya boti. Sasa watu waliokuwa juu ya boti hawakuweza kuona nini kinachoendelea chini ya maji, lakini kwa Regina ambaye alikuwa upande wa ufukweni aliweza kuona. Alionekana mwanaume ambaye alikuwa ameloa akielea juu ya maji akikimbilia ufukweni. Oya, alikuwa ni Saidi mwingine. Oya, haikujalisha alikuwa ni Saidi robot au vipi, lakini ilionekana aliingia kwenye maji na kupiga mbizi mpaka kufika eneo la mbali na boti. Sasa kama Hamza angefika hapo mapema angegundua, lakini sasa kwa sababu Hamza alifika baada, hakuweza kuona bwana huyo akijificha. Basi Hamza akasema kwamba ondokeni, ondokeni juu ya boti, ondokeni juu ya boti. Alijua kuna kitu hakipo sawa na alikemea kwa nguvu sana. Hata hivyo alikuwa amekwisha kuchelewa maskini, kwani yachi yote ilitoa mlipuko wa aina yake. Oya, ulikuwa ni mlipuko mzito ambao ulianzia chini ya boti na kupanda juu kwa nguvu kubwa sana. Mabomu ambayo Saidi alikuwa ametega chini ya maji yaligeuza boti hiyo kuwa moto mkubwa. Hamza kitu cha kwanza kufanya ilikuwa ni kumpakua Yulia ambaye alikuwa kwenye mshtuko na kuruka naye mpaka ufukweni. Lakini sasa ndio mtu pekee aliyeweza kuokoa, kwani wale wanajeshi wengine walishindwa kushtuka mapema na kujikuta wakifunikwa na moto mzito na mlipuko. Mafuta ya boti ile yalitiririka kwenye bahari na kufanya moto uzidi kusambaa. Kundi la wanajeshi walisikika wakitoa ukelele, huku wengine wakiungua na kupoteza maisha na wengine walibahatika kuruka ndani ya maji na kujiokoa. Upande wa fukwe, Saidi alichukulia faida Hamza hakuwepo ufukweni na kumsogelea Regina kwa kasi. Uso wake ulikuwa katika ukatili wa hali ya juu, yani kama vile alikuwa amebeti kila kitu kwenye shambulizi hilo, akinuia kumfanya Hamza kupoteza mtu anayempenda na hilo angalau liwe pigo kubwa kwake. Oya, wanajeshi wawili bwana ambao sasa walikuwa wamemshikilia Madamu Aden walishtuka kwa spidi na kumfyatua risasi Saidi. Lakini sasa licha ya risasi zile kumtoa damu Saidi, hata hazikumzuia, yani hazikumuua yani. Katika miguu, kifua na mikono risasi zile zilipopasua tu zilishia kuacha chuma kuonekana, ikijidhihirisha wazi mtu huyo hakuwa binadamu na bunduki za kawaida haziwezi kumuua. Shangazi akasema, Regina kimbia, nitamzuia, kimbia. Aliongeza Mariposa akitaka kushambuliana na Side, lakini bado mwili wake ulikuwa katika udhibiti wa madawa mengi aliyowekewa. Sasa sekunde ambayo alikusanya nguvu zake zote kushambulia, alikoswa nguvu na kupiga magoti na kudondoka. Sasa Reji bila shaka asingeweza kumuona mzee huyo kwenda kushambuliana na Saidi katika hali hiyo, na pale pale kwa uwezo wake wote alianza kukusanya nishati na kuzigeuza kuwa baridi. Hata hivyo, kwa sababu sasa alitumia kiasi kikubwa kwenye kumdhibiti Lina feki, nguvu zake zilikuwa zimepungua sana. Wakati huo Hamza akiwa katika mruko hewani sasa aliweza kumuona Saidi akimsukulia Regina kwa kasi. Ijapokuwa alikuwa mamia ya kilomita umbali na bado alikuwa amemshikilia Yulia, lakini mkono wake mmoja ulikuwa huru. Yaani hakuwahi kutumia mbinu yake ya mnuio wa silaha katika kutumia nishati za mbingu na ardhi bila kuvuna kudhibiti adui aina ya roboti la kibiolojia, na kwa umbali uliokuwepo aliona ndio namna pekee ya kujaribu kumwokoa Reji. Sasa pale pale aligeuza mkono wake na vidole vyake kuwa silaha na kisha alifyatua kwa shabaha kali kuelekea uelekeo wa Saidi, huku akiwa amenuia kumchoma. Sasa muda ule Sida naye wakati akimsogelea Reji karibu ili kumshambulia, alihisi silaha ya ajabu ikimsogelea kutokea hewani. Ilikuwa ni silaha isiyoonekana, yani kama vile ilikuwa ni risasi yenye nguvu ilitoboa kutoka kwenye shingo yake bwana. Wakati huo sasa akiwa katika full speed, shingo yake ilipitiwa bwana. Kile chuma kilichokuwa kikimlinda kilisambaratika huku kichwa chake kikizunguka kama pia hivi. Sasa mwili wake pia ulizunguka kama vile ni unasukumwa na kisha ukadondokea mbele ya Regina na shangazi. Yule ambaye alikuwa ameshikiliwa na Hamza, mara baada ya kuona Hamza alichokuwa akifanya na matokeo yake, ajikuta akijawa na mshangao mkubwa sana. Sasa muda ule ndio alijua alikuwa akimchukulia poa sana Hamza uwezo wake, ila ni zaidi ya vile alivyokuwa akiwaza. Regina alikuwa katika hali ya woga kiasi cha kuzimia, ila sasa mara baada ya kuona Saidi akidondoka mbele yake baada ya kushambuliwa na Hamza kutokea mbali, ajikuta akijawa na uweni mkubwa sana. Lakini mara baada ya kuona Hamza alivyombeba Yulia ila Reji kwa wivu, mara baada ya kuona Hamza alivyombeba Yulia na kwenda kumtoa chini, mudi yake haikuwa nzuri kabisa. Kwa jamani, aka katoto ni kana wivu, yani akajali kwamba mtu mpo kwenye hali ya vita, kenyewe wivu kamkaba. Sasa muda ule wakidhania shambulizi la Saidi limeisha, Lamla aliyekuwa mbali alianza kukimbilia uelekeo wa Regina. Lamla akasema, Regina kimbieni, kimbieni. Asa Regina na shangazi bado walikuwa na wasiwasi na Lamla. Walikuwa katika hali ya kujiuliza Lamla huyo ambaye ni roboti ni adui au rafiki? Muda huo sasa waliweza kumuona Lamla akisogea kwa kasi ajabu akiwa na uso uliojaa wasiwasi. Walijikuta akishangaa tu. Hata hivyo Lamla hakujali sana muonekano wao na haraka sana airuka na kwenda kutua juu ya mwili wa Saidi na kuukandamiza kwa chini. Basi mlipuko ulitokea na ilionekana mwili wa Saidi robot uligeuka kuwa bomu. Muda ule sasa, wakati Saidi alipokuwa akimsogelea Regina, alichokuwa akitaka sio kumshambulia bali ni kujilipua ili kufa naye pamoja. Ijapokuwa Lamla alikuwa ni kama roboti tu, ila alijua moja ya siri nyingi za Saidi. Muda huo hakuwa na muda wa kujielezea na aliamua kutumia mwili wake kama kinga na kuzuia nguvu ya bomu lile. Presha mlipuko ule ilikuwa na nguvu kiasi kwamba iliwarusha Regina na shangazi kurudi nyuma na lilionekana ni vumbi tu, huku masikio yao yakilia kengele. Sasa mara baada ya kuona vipande vipande vya chuma vikidondoka kutoka juu, hatimaye ni kama sasa walijua nini kilichotokea. Wakati Hamza na Yulia wakishuhudia tukio hilo, hawakuweza kujizuia na kushikwa na mshtuko. Hamza alikuwa akijaribu kusogea kwa kasi kutaka kuzuia mlipuko huo, lakini sasa alikuwa amechelewa. Kilichomshangaza Hamza ni kuona Lamla ametumia uhai wake kutaka kumlinda Regina ili hali ni robot. Watu waliokuwa kwenye mshtuko mkubwa wakati huo ni Regina na shangazi Mariposa. Walijua mwanzo Lamla alivyokuwa akiwasogelea alitaka kuwasaliti, lakini kumbe alikuwa akiwaokoa. Regina mara baada ya kuona mwili uliopasuka pasuka wa Lamla alikimbilia na kwenda kuangalia na kugundua alikuwa ameumia sana. Yaani kama isingekuwa chuma kilichokuwa kikimlinda angekuwa yani ni vipande vipande vya nyama. Reji alionekana kujichokea. Akasema, kwa nini umefanya hivi? Basi alishia kupiga magoti huku akiwa ameshikilia mwili wa Lamla akiwa na machozi usoni. Ingawa kwa mlipuko huo usingemuua Regina kutokana na ulinzi uliokuwa kwenye mwili wake na spidi yake ya kupona, lakini bado maisha yake yangekuwa hatarini. Regina hakuwahi kudhania Lamla nusu mtu nusu mashine angeweza kumuokoa kwa kujitoa kafara. Basi sehemu ya juu ya kichwa cha Lamla palicheza pakiita Regina, Regi. Ilionekana alikuwa ni macho yake na sauti ilimtoka kwenye mdomo wake. Regina macho yake alichanua na haraka sana aliinama kusikiliza. Regi akasema, bado unaweza kuongea? Sauti ikasikika, asante, nisamee, ningekuwa binadamu kweli ningejisikia vizuri sana. Mara baada ya kuongea hivyo, pale pale lilitulia na hakukuwa na mtikisiko mwingine tena. Regina alishia tu kutoa macho. Alihisi maumivu kwenye moyo wake. Ingawa alijua aliyekuwa akimwangalia alikuwa ni robot tu la kibiolojia na sio Lamla halisi, lakini alikuwa na kumbukumbu zote za Lamla. Roboti lile licha ya kuwa Lamla tokea mwanzo, lilijua hata kama liote namna gani haliwezi kuwa binadamu halisi. Kwa kujua kumbukumbu za Lamla, lilitaka kuwa mtu mzuri, lakini lilikuwa roboti tu ambalo limetengenezwa na kuwa chini ya maelekezo ya mtu. Mke wangu, usione huzuni hivyo. Inaonekana ndoto yake ilikuwa ni kuwa mtu kamili.
Japokuwa mwili wake ni nusu mashine nusu binadamu, lakini angalau ameweza kuishi kama binadamu kuliko watu wengine halisi wanavyoweza kuishi. Wewe unaonaje? Anaongea Hamza aliyechuchumaa kando ya Regina akijaribu kumfariji. Reji akajibu okay. Sasa yule akasema kwamba inaonekana licha kutengenezwa na Saidi kama robot na kuwa katika mission maalum, limeweza kujitengenezea mawazo yake binafsi na kujiondoa taratibu katika udhibiti wake. Inasikitisha sana. Pengine tungeweza kupata mtu kamili mwenye hisia ambaye ni robot. Aliongea yule akiwa amesogea karibu. Basi shangazi akasema kwamba Regina, kwa vyovyote vile, iwe alikuwa Lamla halisi au la, angalau tumeweza kuona upande mzuri wa Lamla, na kuanzia sasa ataishi kwenye kumbukumbu zetu kama mtu mzuri. Aliongea shangazi. Reji akasema nitamchukua na kuondoka naye, nataka kwenda kumzika. Aliongea hivyo Regina akitaka kwenda kuzika robot katika kisiwa hicho. Msikilizaji, mara baada ya Regina kuongea kauli hiyo, hali ya ukimya ilitanda na kuruhusu mawimbi ya bahari na sauti za kuteketea kwa boti kusikika tu. Sasa bwana, upande mwingine katika sehemu ambayo haikueleweka ilikuwa ni wapi, alionekana mmiliki wa mgahawa mmoja akiwa ameegamia kaunta akiwa anasinzia. Sio kwa sababu hakuwa na wateja, bali ni kwa sababu mmiliki huyo asubuhi asubuhi aliweza kupata wageni kwenye kibanda chake hicho ambacho anauza kahawa na vitu vingine. Wageni hao ambao walionekana kuwa wageni walikodi mgahawa wake kwa siku nzima na kutoa maagizo hakuna mteja mwingine aliyekuwa akiruhusiwa kuingia hapo. Mwanzoni mmiliki huyo alidhania watu hao walikuwa wapo hapo kwa ajili ya kushoot film kama ambavyo mara nyingi hutokea, na alitaka kufanya kile linalowezekana mgahawa wake kutambulika. Lakini matokeo yake ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa ametarajia, kwani mwanaume na mwanamke ambao ndio wateja waliishia katika floor ya pili, huku muda wote wakiwa wanakodolea macho tarakishi yao bila kufanya chochote, huku wakiendelea kula na kunywa. Bosi huyo wa mgahawa alitaka kuwaongelesha kidogo, lakini aliangaliwa na jicho baya na mwanaume na alihisi woga, hivyo akarudi zake kukaa kwenye kaunta, na kutokana na wageni wake kudumu hapo kwa muda mrefu, usingizi nao haukumwacha salama. Basi mwanaume ambaye alikuwa amevalia suti ya rangi nyeusi na shati la zambarau aliongea akisema ya kwamba it is over, huku akionekana kama mtu aliyefanikiwa kimaisha. Alikuwa na uso wenye afya na wa kitanashati. Mwanaume huyo aliishia kufunga tarakishi ile na kisha alimwangalia mwanamke. Yule mwanamke alikuwa na sura mviringo iliyotakata sana na umbo la kuvutia. Sasa yule mwanaume akasema kwamba vipi, unajisikia vibaya mara baada ya kuona roboti la sura yako likimwokoa Regina? Aliongea yule mwanaume akiwa na tabasamu la uovu. Mwanamke yule aliinua kikombe cha kahawa na kisha akapiga pafu moja na kuvuta pumzi nyingi, kisha akasema ni roboti na litaishia kuwa roboti tu. Nashindwa kujua kwa nini limeweza kugeuzwa kimawazo na unafiki wa Regina. Linastahili kufa. Imenisikitisha tu Regina hajafa na mlipuko ule. Yule mwanaume akasema kudili na mtu kama Hamza sio jambo rahisi. Huu ulikuwa mpango wa vita ya majaribio na matokeo ni kama tulivyotegemea. Ni kwa bahati tu hatukujiingiza kichwa kichwa kufuata huu mpango, la sivyo tungekuwa sisi pale tuliokufa. Aliongea yule mwanaume. Mwanamke akamjibu kwamba master, kwa hiyo tunafanya nini baada ya hapa? Yule mwanaume akasema bado tu huna ulichoelewa kuhusu hili, eh? Kwa uwezo wetu tuliokuwa nao sasa hivi kumuua Hamza ni ngumu sana. Serena kunipa hela kumuua Hamza ni kunitumia kama silaha. Japokuwa sijui imekuwaje kwaje akawa na uadui na Hamza, lakini mimi nazichukia hisia za kutumika kama bunduki na mtu mwingine. Awamu hii tulikuwa tukifanya majaribio tu. Kutaka kumuua Regina ilikuwa ni kumfanya Hamza ateseke. Lakini malengo yetu makuu kwenye huu mpango ni kumfanya Hamza kudhania nishakufa tayari. Basi msikilizaji, mwanaume na mwanamke waliokuwa ndani ya mgahawa huo, ndani ya nchi isiyofahamika ni wapi, alikuwa ni Saidi na Lamla. Wawili hao walikuwa wamebadilika sana. Saidi alikuwa amebadilika sura na alionekana kama kijana mtanashati shombe shombe la Kiarabu, huku upande wa Lamla alionekana binti mbichi kabisa wa 2000. Shepu yake pia alikuwa ameitengeneza na kumfanya zidi kuvutia. Watu hao hata kama Hamza apishane nao ama kugongana nao, hawezi kuwafahamu kabisa kama alikuwa Saidi au Lamla. Asa Lamla akasema ya kwamba master, unapanga kumfanyia Hamza mashambulizi ya kushtukiza wakati akiwa amejisahau? Saidi akasema wewe ubongo wako ni wa nguruwe nini? Nishakwambia bila kuwa na nguvu halisi mbele ya Hamza sisi ni kama inzi tu kwake. Kumtishia na kuteka ni mbinu ambayo imeshindikana kumshinda. Isitoshe hata kama tusipomuua sisi, kuna watu tu watataka kumuua.
Sasa hivi mimi na wewe tumebadilisha muonekano wetu. Tunaweza kupanga mipango yetu ya kujijenga nguvu bila shida yote. Miaka 10 sio mingi kwa muungwana anayetaka kulipa kisasi. Yule Serena alitaka kunitumia kama kombora, lakini nilikuwa nikimuigizia kuwa mjinga ili nipate hela zake. Kama alifikiria anaweza kunitumia, basi amefeli pakubwa. Lamla akasema, oh. Master, tutawezaje sasa kuongeza uwezo wetu? Saidi kwa muonekano wa kikauzu akasema kuna mbinu nyingi. Iwe ni nishati za mbingu na ardhi, iwe ni kuwa na nguvu zipitazo akili za binadamu kisayansi, iwe ni uchawi. Kwa akili zangu naamini mimi siwezi kushindwa kupata mbinu ya kumuua Hamza moja kwa moja. Anaongea Saidi na muonekano wa kikauzu. Basi Lamla akasema kwamba master, hata mimi nataka kuwa na nguvu, nataka nije kumuua yule malaya Regina kwa mikono yangu mwenyewe. Anaongea Lamla huku macho yake akiwa yamejaa chuki kubwa sana. Saidi akasema we ni mjinga, na kushauri uchukulie faida kwamba hakuna anayekujua sasa hivi na kutumia urembo wako kuwadanganya watu matajiri. Huenda baadaye ukawa na maisha mazuri na uache ndoto zako za kulipa kisasi. Usiwe na wasiwasi kuhusu jambo lolote kwa sasa. Mpango wetu ni madhubuti kabisa. Serena atakuwa ni kama Hamza tu kudhania mpaka sasa tumekufa. Hivyo upo huru kufanya chochote. Lamla akasema hapana, hapana master, naomba usiniache. Nataka kwenda na wewe popote. Anaongea Lamla huku akipiga magoti mbele ya Saidi kwa namna ya kumbongolea hivi msambwanda na kuweka wazi mali zake zote nje. Saidi akasema ya kwamba wewe kahaba wewe, nashindwa hata kujua ni kufanya nini. Aliongea Saidi, kisha pale pale alionekana msisimko kumpanda na alikaa kwenye kiti na kuchanua miguu yake. Sasa akamwambia kwamba kama unataka kuambatana na mimi unapaswa kunihudumia vizuri. Ufanye moyo wangu na mwili wangu kuwa na utulivu na hakika siwezi kukuacha nyuma. Basi mara baada ya Lamla kusikia kauli ile, pale pale alielewa na haraka sana. Alisimama na kisha akashusha zipi ya Saidi na alishika dushelele na kuanza kuimba sukari, shuga sukari nampampa. Msikilizaji, tukutane sehemu inayofuata. Tunaona mambo bado ni magumu sana kwa Hamza kuweza kumuini Saidi pamoja na Lamla. Hamza atatumia mbinu gani kuweza kumuini huyu mwamba? Maana jamani ana akili, mwamba ni ana akili. Lakini maadui hawa wawili kila mtu ana target yake. Saidi ana target na Hamza, huku Lamla ana target na Regina. Na mpaka sasa ni kama Regina na Hamza wamefeli kumpata Saidi na Lamla OG. Reji kashachukua mwili wa Lamla kwenda kuuzika. Ingawa anafahamu ni anaenda kuzika robot, lakini watafanya nini kuweza kuwapata hawa watu wawili? Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye, tukutane sehemu ya 74.